Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Nicky Tozi. Wakati namsikiliza Master J siku ya leo nikapata maswali mengi sana. Nakumbuka mwaka juzi niliwahi kufanya naye interview, nikamuuliza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na muziki, lakini pia tukaingia deep ndani kabisa. Akaniambia kwenye muziki kuna uchawi, kuna watu wanarogana sana ili tu waweze kutoboa na vitu kama hivyo. Na of course kwenye maisha masuala ya uchawi kishirikina yapo, si kwenye muziki peke yake. Tunaona story kila siku watu wanarogana na vitu kama hivyo. Nikuulize wewe ambao unanisikiliza hapa sasa hivi, unaamini kwenye uchawi? Unaamini ushirikina upo? Na kama unaamini, kwa nini unaamini? Na kama hauamini, niambie kwa nini hauamini kama ushirikina ama uchawi upo. Nimekuwa nikitazama vitu vingi sana. Nakumbuka miaka hiyo, miaka 2006, 7, 8, 5 kushuka chini, kulikuwepo kuna manyaunyau ambaye alikuwa anapita kila mtaa kwa ajili ya kutoa wachawi na vitu kama hivyo. Kwa naona vile vitu nasema man, uchawi upo kweli. Sasa mimi sitaki kuzungumzia sana au kama sitaki kuzunguka sana, nataka kuzungumza hiki ambacho Master J amekizungumza. Master J anasema kuna msanii mmoja alikujaga studio kwa ajili ya kufanya kazi, lakini mwisho wa siku akawa analia kama mbuzi. Hebu imagine msanii amefika studio kwa ajili ya kwenda kufanya kazi yake, kwa ajili ya kwenda kurekodi, au sio? Ameshakaa nyumbani, ameandika mashairi yake vizuri, anasema sasa anaenda pale MJ Record kwa Master J kwa ajili ya kurekodi, alafu anafika pale anaanza kulia kama mbuzi. Sasa Master J anatusimulia hapa, nitakuwekea hapo umsikilize vizuri akisimulia kisa kilivyokuwa mpaka msanii huyo kufika studio, na baada ya kuanza kuimba tu akasema msanii huyo akaanza kutoa sauti za mbuzi. Unajua mbuzi anavolia, hebu imagine uko pale ushavaa unaanza kurekodi, alafu ile unaanza kuimba unasikia me me, yani situation kama hizo. Sasa Master J anasema kwenye muziki ama kwenye tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava kwa hapa Tanzania uchawi upo sana, na haswa kwa kipindi kile ambacho alikuwa anafanya hizo kazi za kurekodi. Kama ambavyo unafahamu sasa Master J amestaafu, arekodi tena, anafanya biashara zake za ujenzi na vitu kama hivyo. Kipindi hicho ambacho yeye anafanya kazi za muziki kama producer, anasema alikuwa anashuhudia sana hizi mambo za kichawi, watu kurogana. Lakini pia Master J anasema ukitaka kuamini uchawi upo kwa wasanii wa bendi. Wasanii wa bendi wa taarab na wazee wa bendi bendi hawa, huko ndo uchawi upo zaidi. Anasema kuna siku alikuwa studio, wasanii fulani wa bendi wakaja kurekodi, lakini kuna msanii mmoja ambaye hadi leo yupo. Anasema ulipofika wakati wake wa yeye kurekodi ngoma yake, akaambia wale wasanii wote, bana tokeni, Master J naomba watoe wote. Imagine ni bendi moja, wasanii wenzake, lakini alitaka wale wote watoke kwa sababu anaamini maybe kwenye team, kwenye bendi yake kuna hizo mambo za kishirikina. Inawezekana kuna mwenzake pale amembania vidole na nini asiimbe vizuri, ndo hayo mambo ya kuanza kuimba unatoa sauti za mbuzi. Sasa msikilize hapa Master J akisimulia ilivyokuwa, na hapa alikuwa akifanya interview na Clouds Radio, kipindi cha XXL. Msikilize hapa Master J, big shout out kwa Clouds kwa kuifanikisha hii hapa. Tumsikilize Master hapa. Lakini pia kabla tujaenda kumsikiliza, niambie hapo chini, unaamini kwenye ushirikina?
Story ambayo haijai kunitoka kwenye akili yangu nikisikia Master J ni story ya msanii kulia kama mbuzi akiwa booth
Watu wa bendi hawa.
kabisa.
Alia kama mbuzi.
Sauti haitoki.
Ndele baba, pigwa ndele, kaenda studio kwa Master J, kafika pale chimpupute, kafika pale bana, imba mic hapa, anarekodiwa, kila akitoa sauti ni me.
Du.
Wamemroga
Lakini fundi aliletwa.
Ah.
Hapo hapo studio.
aliyeroga
Alisema master, naomba fundi aje. Fundi akaja akarekebisha mambo, akaimba kama
Eh.
Yeah.
malaika. Na huo wimbo sitawatajia.
Na huo wimbo ulitoka hivi.
Ulitoka.
Master, kuna you believe it, kuna uchawi, kuna kuroga kwenye game la mziki.
Yes. Uchawi upo. Uchawi si imani tu.
Yeah.
Your brain is everything. Ukiamini it's true.
Inatokea.
If you don't believe it's also true. Ndio maana mganga anakuambia mzungu siwezi kumloga. Kwa sababu hana imani na hicho kitu.
Au yule msanii studio alikuwa anajaribu kummarket huyo mtaalamu wake kwenu nyinyi sasa.
Hamna, hivyo vitu vilikuwa vinatokea sana. Wewe unafikiri Bongo Flava wanalogana? Wewe nenda kwenye bendi bana na taarabu.
What? Mafundi.
Yaani watu wanakuja kama kikundi, lakini yule main artist muda wake wa kuingiza vocal ukifika anakuambia master, naomba fukuza kila mtu. Wewe fikiria wako bendi moja.
Ila anakwambia wewe wafukuze.
Ondoa wote afu funga mlango. Sitamtaja yuko mpaka leo.
Kwa sababu wale wanachezeana sana. Kwa sababu yule ambaye yuko top, kuna yule namba 2, yeye anataka nafasi yake. Kwa hiyo kwa hiyo mambo ya kulogana nimeyaona mengi sana kwenye bendi na kwenye taarab, kwenye kurekodi bendi na taarab.
Ni Twanga Pepeta ni?
Siwezi kukuambia, siwezi kusema bwana.
Hivi huwa wanafanikiwa?
Au ni FM Academia?
Wanafanikiwa au wanao labda watu ambao wanasemekana kwamba wanarogaroga sana ili watoboe, waga wanatoboaga kweli?
Si hizi bendi kibao ambazo nimerekodi zimeenda kuwa legendary. Wanatoboa hivyo hivyo kiuchawi uchawi.
Na kwa kifupi sana nadhani umemsikiliza hapo Master J akizungumzia sakata hilo la wasanii kurogana, na of course anasema mabendi haya ndio yalikuwa akirogana sana, na alipoulizwa kama walikuwa wanafanikiwa, anasema of course walikuwa wanafanikiwa kwa sababu ndio bendi kubwa ambazo you understand. Kwa hiyo inaonyesha haya mambo ya kishirikina yapo, japo sitaki ni kuaminisha kama yapo, lakini kila mtu anaweza akaamini kwa upande wake kama yapo ama hayapo. Ila kwa mimi binafsi, kwa namna ambavyo nimetembea tembea, nimeona naona haya mambo yapo, ni wewe sasa kuamini ama kutokuamini. Lakini pia hapo Master J anasema waganga I don't know, amesema mganga hawezi kumroga mzungu kwa sababu mzungu haamini hayo mambo. Kwa hiyo vitu vya kichawi ama vya kishirikina waga vinamfuata mtu ambaye anaamini hizo mambo. Kwa hiyo kama unaamini basi lazima vikufatefate sana. Bana, hii ni PMTV2 na kukumbusha tu kusubscribe hapo chini kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila habari ambayo itakuwa iki trend kwenye mitandao ya kijamii, ni pia kukusogezea michongo yote ambayo inapatikana. Pesa na magari vyote viko PMBet. Wewe unachotakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Mimi naitwa Nicky Tozi, mpaka baadaye, bye bye.